Mpendwa mtazamaji wetu, karibu sana katika kipindi hiki ukipendacho cha Ughaibuni. Katika kipindi hiki utaweza kujua aina mbalimbali za miji ya huku Ughaibuni. Leo hii tupo ndani ya jiji hili ama mji huu maarufu wa Liverpool. Liverpool ni mji ambao umebase ama umesettle katika kaskazini magharibi ya Uingereza. Liverpool ni jiji ambalo limejishikilia maarufu yake, moja kwa sababu ya utamaduni wake, pili pamoja na watu wake na history mbalimbali ambazo zipo ndani ya mji huu. Pia kuna maarufu ama timu kubwa za football maarufu ambayo ni Liverpool FC pamoja na Everton FC. So hapa niliposimama nimesimama katika Lime Street Station kama unavyoona behind. So kabla tujamaliza tamote, labda tuendelee mbele kidogo alafu tutapata structure nzima ya huu mji wa Liverpool. Nifuate. Naam. Hapa nimesimama katikati ya Liverpool Museum. Katika museum hii kuna kumbukumbu ama ukumbusho wa aina za watu mbalimbali maarufu wa nchi ya UK. Kwa mfano, sasa hivi hapa pembeni yangu upande wa kulia nipo katika statue ya Albert Francis. Huyo alikuwa ni miongoni mwa wale ma princess wa awali wa ndani ya UK ambaye alizaliwa mwaka 1819 na alifariki ama alipoteza uhai wake mwaka 1856 ndani ya Liverpool. Kwa hiyo hii iliweza kuwekwa hapa ni kama statue yake ama memory yake au kumbukumbu yake kwa ajili ya watu wengine kuweza kuwaona, watu kama sisi, mimi na wewe na wewe mtazamaji wangu. So tuendelee kuangalia mbele kwa hii museum ina mambo mengi sana. Hebu tuendelee kufuata bwana Albert Museum. Naam, tunaendelea kuangalia hii memory kama tulivyosema, hili ni jiji la kumbukumbu, ni jiji la history. Unaona? Hapa mbele yangu pia naweza kuangalia hii ni memorial ama kumbukumbu iliyowekwa wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, wakati wenyewe Waingereza walikuwa wanajaribu kupigana ama kujaribu kuondoa umaskini. Umeona? Na kipindi hiko vile vile wakati wanajaribu kuondoa ule ubaguzi wa kati ya watu weupe na watu wasiokuwa weupe. Umeona? Inamaanisha kwa maana nyingine kufanya human right ama a color or the race to be all the same, or the right human right for everybody be the same. So hii ilikuwa ni kumbukumbu yao ambayo ilikuwa imewekwa hapo. Story zaidi tutaendelea kuzipata mbele ukiendelea kufuatilia kipindi hiki. Naam, ukiangalia simbo kubwa ya England, timu ya taifa pamoja na England yenyewe wanakuwa wanajiwekea the lion ama vichwa vya simba au simba wenyewe. Kama nyuma yangu unavyoona kuna simba wawili katika geti, kumaanisha ustrong ama ushujaa wao wa Waingereza. Nafikiri hii kwa sababu ya kanuni zao au kwa sababu ya utawala na matawala na makoloni yote ambayo wameweza kuyamiliki, hii imeweza kuwapatia nguvu hizo. So that's why tunapata hizo picha mbili za simba hapo nyuma yangu, umeona katika museum ya, hii museum ya Liverpool. So kabla hatujawaacha wapendwa watazamaji wetu, kama ilivyo ada ya kipindi hiki, na tutaendelea kuonyesha mambo matamu matamu tena zaidi na zaidi na zaidi, maana ili kukufanya wewe mtazamaji uendelee kutamani kipindi hiki cha Ughaibuni. So nyuma yangu hapa, kabla sijakuacha ondoke, nyuma yangu kama unavyoona, hiyo ni shield kubwa ama za huyu mtawala wa awali wa Liverpool hapa. Alizaliwa mwaka 1804 na akafariki mwaka 1881. Bwana, historia yake kiundani zaidi tutaweza kuipata katika kipindi hiki wiki ijayo. Usikose kufuatilia kipindi hiki tena na tena. Ni mimi mtangazaji wako Bwana Rahim Safi. Mpaka wakati mwingine, mimi nasema chao chao.